Yule msomaji, chukua microphone bro. Sawa. Hagai mlango wa pili anzia mstari wa 6.
Nitasoma.
Ndiyo.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena,
mara moja tena, ni kitambo kidogo tu,
ni kitambo kidogo tu,
nami nitazitikisa hizo mbingu
nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu,
na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote
nami nitayatikisa mataifa yote
na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote
na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja,
vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii
nami nitaijaza nyumba hii ya rehema utukufu, asema Bwana wa majeshi.
utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Endelea.
Mstari wa 8, fedha ni mali yangu
Ndiyo. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii,
Mstari wa 9, soma.
utukufu wa mwisho wa nyumba hii
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa
Na katika mahali hapa Mwanza, ndani ya kanisa la Rehema, nitawapa amani.
nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Watu wa Mwanza wamenyamaza kimya, hawasemi amina. Hawataki baraka, hawasemi amina. Na haya maandiko tuliyosoma ni yale ambayo walokole wengi hawapendi kuyasikia. Walokole hawapendi kuyasikia. Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu pia, asema Bwana wa majeshi. Sio mimi nabii nayeongea, ni Bwana wa majeshi anasema. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alipokuwa ananipa mandate au assignment, utume wa kuhubiri Injili, niliwahi kushuhudia hapa wakati ambao nimepewa sumu nikalazwa siku 3, lakini Yesu akaja akaniponya sumu ambayo ilikuwa ya kuua baada ya nusu saa. Yesu akaniponya, nikaona maono nikiwekewa damu mpya. Nilipoinuliwa kwenye kile kitanda, Yesu aliniambia, nenda ukawahubirie na ukawatajirishe. Na toka siku hiyo sijawahi kuacha kuhubiri injili ya kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilisema walokole watake wastake, nitawahubiria kufanikiwa. Yaani mtake mstake, nitawahubiria habari ya kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima niwahubirie kwa sababu umaskini ni laana. Umaskini sio sifa ya Mkristo. Hapana, umaskini ni laana. Mungu alipomuumba Adam na Hawa, Biblia inasema Adam na Hawa waliumbwa mwisho baada ya Mungu kuandaa mazingira yote. Ameumba bustani, ameweka matunda, miti ya matunda, ameweka wanyama. Kwa hiyo bustani ya Edeni kulikuwa na mito mitatu ambayo inaingia inanywesha bustani. Kwenye ile mito kuna dhahabu, kuna fedha, kuna almasi na madini mengine. Mungu ndipo siku ya sita kabla hajapumzika kamuumba mwanadamu. Na alipomaliza kumuumba mwanadamu, Biblia inasema Mungu akasema kila kitu sasa kiko sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu sio origin, sio chanzo cha umaskini. Hapana. Umaskini tunaanza kuona baada ya dhambi. Baada ya dhambi katika bustani ya Eden ndipo tunaona Laana ya Mungu, na Mungu anasema mtakula kwa jasho. Laana ya Torati, na ndiyo ambayo wiki hii tunaifuta katika jina la Yesu. Utafanya kazi na kazi yako italeta faida. Nasema utafanya kazi na kazi yako italeta faida. Kwa hiyo umaskini si sifa ya kanisa. Umaskini ni mbaya kama huuchukii. Nataka niweke hasira ndani yako, anza kuuchukia umaskini katika jina la Yesu. Uchukie, uchukie. Umaskini ni mbaya. Umaskini ndio maana Mungu ili aanze kutembea na wewe. Ukristo umeingia Afrika si muda mrefu sana. Ukristo umeingia Afrika ilikuwa ni karne ya 18, 19. Na waliouleta Ukristo ni wenzetu wazungu. Nisikilize vizuri. Ndio walioingia na Ukristo. Lakini kwao Ulaya Ukristo umefika karne ya kwanza. Hebu sema karne ya kwanza. Maana yake nini? Karne moja ni miaka 100. Maana yake kwao Ukristo ulipoingia ulipelekwa na mtume anaitwa Paulo. Wakati ambao Paulo anatoka Yerusalemu anaenda sehemu kunaitwa Uturuki, Tarso, Antiokia, akaenda Efeso ambayo ni Ugiriki, akaenda Pafo ambayo ni Cyprus, ni sehemu za Ulaya, anapeleka anahubiri Yesu, na huyo ndiye mtume wa mataifa. Sikilize, wakahubiriwa miaka 100, miaka 1800 ndipo Ukristo ukaja Afrika. Miaka 1800 kanisa la Ulaya likajikusanya. Kanisa la Ulaya ni kanisa tajiri. Kanisa tajiri. Hautasikia mchungaji Ulaya anakuuliza sadaka. Ni wewe mwenyewe unajua jinsi ya kutoa sadaka. Kwa sababu ya umaskini ulioko Afrika, ukimsikia hata askofu akitisha sadaka hapo unamchukia. Unaweza kuangalia macho yule unaona unasema naye amezidi. Wenzetu Ulaya kwa sababu wamezoea. Semeni amen. Wamefanya nini? Ni utamaduni. Kwanza baadhi ya makampuni na mashirika hawakuachii mshahara wote. Wanakupa kile unachostahili, lakini kule kwenye kampuni yako umejaza akaunti ya kanisa. Wao ndio wanakutolea fungu la 10. Asikia. Tembea uone. Wao unafanya kazi, umejaza namba ya mchungaji na akaunti ya kanisa. Yaani kabla wakiwa kwenye yale makato wanayokata ya NSSF, ya NHIF, hayo makato, kuna makato ya 10% tithe, fungu la 10 wanakata, wanaingiza kwenye akaunti ya kanisa. Wanajua ukichukua utasahau, utaleta laana kwenye kampuni yao, wanakulipia na wala hawaumii. Niliwahi kushuhudia mahali na ndugu yangu mmoja alienda Marekani, ni engineer, aircraft engineer, akapata kazi kampuni ya Boeing. Sasa wakati amepata kazi pale kampuni ya Boeing, wakamuitisha akaunti ya kanisa, akajiuliza ya nini? Akaomba mchungaji, wakaandika namba mchungaji, wakaandika. Sasa mwisho wa mwezi umefika, ameenda kuangalia bank statement, akakuta makato wamekata mpaka fungu la 10. Akaenda kwa accountant akamwambia, nini hii mmefanya? Mbona mmekata mpaka hela mmepeleka kanisani? Wakamwambia ndio, hii ni kawaida ya hii kampuni. Kama unataka hutaki ni lazima, na kama hutaki acha kazi. Hatuwezi kutaka kuleta laana ndani ya kampuni yetu. Akanipigia simu akaniambia, ndugu yangu, kama makampuni yote ya Tanzania ingekuwa kama huku niliko, mbona watu wangenyooka? Nimekuta nimekatwa mpaka fungu la 10 la kanisa.
Nikamwambia hiyo ndio vizuri. Sema amen. Sema amen. Sasa wenzetu walihubiriwa Injili toka karne ya kwanza mpaka karne ya 18 ndio wanapata ufahamu kwamba twende Afrika tuwapelekee Injili, maana wanaishi bara la giza. Halo? Na hapo ilikuwa kipindi cha uamsho. Mungu anaamsha roho za watu. Mungu amefanya reformation wakati wa kina Martin Luther King. Dr. Martin Luther ameongea naye, alikuwa ni padri wa Kikatoliki, askofu. Mungu akamtokea akamwambia, hebu tikisa watu, injili haijafika Afrika. Mungu akamgusa Calvin, Mungu akamgusa Moravian, alianzisha Moravian, akatikisa mioyo ya maaskofu wengi wa Kikatoliki, wakajitenga, wakaanzisha maombi, wakasema hapana, lazima mambo yabadilike. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo hapo tunaona wazungu sasa wanakaa wanasema hapana, twende Afrika tupeleke habari njema za Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wanakuja kwetu karne ya 18, 19 ndio wakati ambao wamishonari wameingia Afrika. Lakini nasema walikuja wao wakiwa na malengo mawili. Naomba usikilize vizuri, leo naweka msingi. Walikuja na malengo mawili. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuleta nuru gizani. Hebu sema nuru gizani. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Wakaleta nuru gizani. Lakini lengo la pili walikuwa ni wapelelezi wa falme zao, kwamba nendeni mchunguze huko Afrika wana madini ya namna gani, madini, dhahabu, wana rasilimali ni nini tunaweza tukafanya huko, ili kwamba twende kule, pamoja na kwamba nyinyi mtahubiri Injili, sisi watawala tuwatawale, yawe makoloni yetu, tukusanye mali. Walikuwa wameshafunguka akili, ndio wakaja Afrika hawa wanatuhubiria Injili. Tunawashukuru Mungu awabariki, walituonyesha njia ya msalaba. Lakini wengine kazi yao ni kutupora na kutukolonize, kutufanya kuwa watumwa wao. Wale waliotufanya watumwa, Mungu anawaona. Haleluya, haleluya. Sasa wale ambao walituhubiria Injili nao, nilikuwa naongea na mzee mmoja Mluteri pale Arusha, aliniambia wakati mwingine wanaenda kulima miaka 1920, anasema wakienda kulima yale maeneo ya huku Manyara, wakilima hivi wanaweza kaokota jiwe kubwa. Sasa hawajui kwamba hiyo ni dhahabu wala ni tanzanite, maana hawana huo uelewa. Anachukua lile jiwe anaenda nalo mpaka kwa baba paroko. Anakimbia, baba paroko, angalia hili jiwe linang'ara. Baba paroko analichukua analiangalia, maana yeye ana akili. Anaingia nalo chumbani, analipima, Analiweka pembeni, anakimbia haraka, anachukua chumvi kilo 1, anachukua suruali ya mtumba, chupi ya mtumba na shati la mtumba, anamletea yule mzee, anamwambia Bwana awe nawe. Sasa baba yeye yule mzee akiona ile suruali ya mtumba na ile shati na chumvi, anaona baba mtakatifu ameniona, kumbe mjinga mtupu. Hebu nyosha mkono, kumbe sema nakataa. Sema nakataa roho ya ujinga katika familia yangu. Sema nakataa. Sema napinga roho ya ujinga ndani yangu, ndani ya familia yangu. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Maombi yangu wiki hii, Mungu akufanyie muujiza. Kama hujajenga, ununue kiwanja. Mwaka huu Mungu akupe kujenga. Kama una kiwanja, kuanzia wakati huu unapoongea, Mungu afungue mlango wewe kuanza ujenzi. Sema amina. Iwe yako kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 2, maisha duniani. Ule vizuri. Ule vizuri. Ule Ule vizuri. Kwa hiyo namba 2, Ukristo. Nguvu ya mafanikio, ule vizuri. Ule vizuri. Ule vizuri. Usile kilichoko. Ndio maana wanaume haleluya. Wanaume haleluya. Nawaombea muwe na hela. Kweli kabisa. Naombea wanaume muwe na nini? Mwanaume kama hana hela, mwanaume ni hatari. Ni nini? Hatari. Huna hela, una familia, una mke, ni kitu hatari sana katika maisha. Hatari sana. Yule anayekudanganya kwamba kwambia, unajua mwanamke hakufuata hela kwako, anakudanganya. Hela nayo inachangia upendo. Unajua kuna vitu vingine lazima wazee wa kanisa mbona mnaonyoshea watu, mnaonyoshea mistari. Inyooke. Pesa ni muhimu. Huyo mwanamke anafikiri unamuoa wewe mwanamke aje afanye nini huko ndani kwako? Nini? Mapenzi. Uwe na hela. Mwanamume ambaye hana hela, anayemwambiaga nakupenda ni mama yake peke yake. Mama yako ndo atasikia nakupenda mwanangu. Nakupenda mwanangu. Mwanamke. Anakuangalia, yaani hili nalo. Hili nalo. Mwanamume ambaye huwezi kutosheleza mahitaji ya mke wako. Mwanamke ni gharama hizi. Kijana anakuja kwangu, mchungaji, nataka kuoa, namwambia wewe unamjua mke, mwanamke. Tuliza hizo tamaa zako. Tuliza. Tuliza. Vijana haleluya. Vijana haleluya. Unajua amenipenda. Amesema yeye hajali vya pesa, unadanganywa. Unadanganywa. Mwanamke ni gharama. Wanawake hao unaowaona hao unaowaona pamoja na wakwangu, akiwa na hela yake ni ya kwake. Ni mpaka ya kwako iishe ndio anaweza kutumia ya kwake. Ukweli uongo wanawake? Si mnasikiaga raha mkila hela yetu?